Na tushangilie. Amen. Bwana apewe sifa. Kwa majina ni Reverend Florence Githinji na hudumu na Progressive Faith Church chini ya Askofu Duncan.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe. Na ninautumikia Bwana nikiwa nimeokoka na zaidi ya yote kumpenda.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Ujumbe wetu wa siku ya leo, nataka tusikie vile Bwana ataka kunena nasi siku ya leo. Mwathani arogocwo. Njĩrĩra ũcio ũngĩ wĩ tayari kũigua mũgambo wa Ngai.
Wĩ tayari kũigua mũgambo wa Ngai?
Bwana apewe sifa. Siku ya leo ujumbe wa Bwana ni ya kwamba to deal with the spirit of betrayal. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kũrũa na roho wa gũkunyanĩra.
Ĩĩ.
Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Kwĩ maroho maingĩ manatũkunyanĩra.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
No ũmũthĩ Ngai nĩegũtũteithia tũmenye ũrĩa tũkũrũa na ndaimono iria ciatanatũkunyanĩra. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, haleluya. Bwana asifiwe. No korwo wanakunyanĩrwo, Mwathani arogocwo.
Amen.
No ũmũthĩ nĩ ndĩrenda woe ikinya rĩerũ. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Bwana. Nĩ tondũ Jehova Ngai ũmũthĩ e wĩra-inĩ.
Amen. Ĩĩ.
Arogocwo Ngai. Na ta nĩ tuoe guoko gwitũ ũguo tuge ici nĩ igwĩtĩkĩra wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikuonyeshe vile unaweza deal na spirit ya betrayal. Bwana asifiwe. Spirit ya betrayal ni nini? Bwana asifiwe sana. Nĩ roho ũrĩa ũgũthugundagĩra maũru ũgagũkunyanĩra. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩguo roho ũrĩa tũrarũa naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Na ninataka nikuonyeshe ya kwamba katika hali ya kubetrayal, Bwana asifiwe, unapitianga uchungu mwingi. Mwathani arogocwo. No ũmũthĩ maruo nĩ megũkinya mũico. Haleluya. Asifiwe Bwana. Njĩrĩra ũcio ũngĩ maruo nĩ marakinya mũico. Amen. Bwana asifiwe. Ruo rwa gũkunyanĩrwo nĩ rũrakinya mũico ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame Jesu. Hũrĩra Jesu rũhĩ. Bwana asifiwe. Kwa maana nĩ njũĩ haha he mũndũ wanakunyanĩrwo akaigua ta angĩthira. Halo. Bwana asifiwe. Na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru to kunyanĩirwo nĩ mũrata. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩngĩ no ũkunyanĩrwo nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo na ndũigue ruo, no ta njĩra ũkunyanĩirwo nĩ mũrata. Bwana asifiwe sana. Arogocwo kanitha wa Ngai. Koguo tũraria ũhoro wa gũkunya, no tũrenda kũrũa kuonio nĩ Ngai atĩ nĩ roho ũyũ rĩ wa gũkunyanĩrwo rĩ ũngĩrũa naguo atĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Roho ũcio wa betrayal, Mwathani arogocwo. Kwĩ maũndũ marĩa ũbataire nĩgetha roho ũyũ ũhote kũũtoria. Mwathani arogocwo. Kwĩ maũndũ ũbataire kuoya ikinya rĩamo. Mwathani arogocwo. Ndũkeyũrĩrie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Arogocwo Mwathani. Ndĩrenda tũigue kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Psalms chapter 55. Tusikie vile Bwana atatuelekeza katika kudeal na hii spirit ya betrayal. Bwana asifiwe. Nimesema ni Zaburi 55. Zaburi 55, ukifika sema amina. Zaburi 55. Mwathani arogocwo. Kitu kia mbere, wakati huu ukijikuta uko katika hali ya hii spirit ya betrayal. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza unaweza fanya ni kumulilia Bwana. Haleluya. Ukijikuta katika hii hali ya betrayal, Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza unahitaji kumulilia Bwana. Haleluya. Asifiwe Bwana. Ucry out to God. Mwathani arogocwo. Kwa maana katika hiyo hali ya betrayal, ule mtu anakuwaga na uchungu mwingi. Ule mtu anaona kama amekataliwa. Haleluya. Ule mtu anaonaga karĩ kĩnjĩkĩte rĩu. Mwathani arogocwo. Asifiwe Bwana. Ukipitia katika hiyo spirit ya betrayal, haleluya, unajiangalia wewe mwenyewe, unaona kama haufai. Haleluya. Lakini siku ya leo, Bwana asifiwe. Haleluya. Leo Bwana tunapomulilia, hiyo roho itafika mwisho kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Na nitasoma, nimesema ni Psalms 55 from verse 16. Neno la Bwana linasema hivi. Tumefika. Kama umefika sema amen. Amen. Bwana asifiwe. Ate nami nitamuita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Bwana apewe sifa.
Nimekuambia jambo la kwanza ambalo unaweza fanya wakati unapitia katika spirit ya betrayal, Mwathani arogocwo, ni kumulilia Bwana. Call upon the Lord. The Lord. Bwana asifiwe sana. Arogocwo Mwathani. Kwa hivyo na hili jambo ndio Daudi ambaye aliandika neno hili likaga Zaburi akimshukuru Mungu wake. Ukianzia hapo mbele na in the same chapter 55 tusome line ya 15. Inawasema hivi, mauti na iwapate kwa ghafla na washuke kuzimu wangali hai, maana uovu huu makooni mwao na katikati yao. Hao ni maadui. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hii spirit ya betrayal, huyo ni adui ambaye hataki ufikiane. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kanitha wa Ngai, Mwathani arogocwo. Tuhũrĩrei Jesu rũhĩ. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa katika ile hali ya spirit ya betrayal, gukunyanĩrwo, Mwathani arogocwo. Na Kiswahili ni kusinziwa, si ndio?
Kusalitiwa.
Kusalitiwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo spirit ya kusalitiwa labda imeshai kukuta na ukaona ya kwamba mimi ni kama sifai, mimi ni kama siwezi takikana, arogocwo Mwathani. Lakini siku ya leo nataka nikuhimize nikwambie, hata Daudi siku moja ilimkuta. Haleluya.
Amen.
Na ndipo akaandika hii Zaburi, Mwathani arogocwo. Na ndio neno linatuambia ya kwamba alifika pahali akaona maadui wamekuja, wamekuja, wamekuja mpaka wamemfika kwako. Bwana asifiwe sana. Na ndipo nimekwambia tusome 15 kwa maana nasema, kwa maana ni mtu ambaye ako na roho iko na uchungu kwa sababu amebetrayiwa. Ni mtu ambaye ako na roho ambaye anaona kama sasa nimekataliwa pande hii, nitaenda pande gani? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Daudi akaona ya kwamba hapa ni kumuita Bwana. Mwathani arogocwo. Siku ya leo katika hali ya kudeal na spirit ya betrayal ni lazima tumuite Bwana. Bwana asifiwe. Arogocwo Mwathani. Nigetha ũtorie kũhĩtũkĩra hinya wa Ngai no nginya wĩte Ngai. Roho hiyo, hii spirit ya betrayal ndio udeal nayo uweze kushinda, ni lazima uite Bwana. Kwa hivyo number 1 ni kumuita Bwana. Point number 1 ni kumuita Bwana. Na ndio hii tunaona katika Zaburi 55. Nami nitamuita Mungu na Bwana ataniokoa. Haleluya. Daudi akajua mimi sasa nimuite Bwana naye aniokoe. Haleluya. Kanitha wa Ngai, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tutakapomuita Bwana, Mwathani akumio, ataitika. Haleluya. Ĩnjĩrĩra ũcio ũngĩ nĩ gwĩta Ngai. Amen. Ni kumuita nani? Mungu, kwa sababu tutakapomuita ataitika. Hapo Daudi akasema nitamuita Bwana, nami nitamuita Bwana na Bwana ataniokoa. Kwa hivyo wakati utamuita Bwana ukiwa katika hiyo hali ya kuinukiwa, haleluya, ya kubitireo, naye ataitika. Haleluya. Siku ya leo ninajua ya kwamba kuna mtu kilio chake kitasikika siku ya leo. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ndo kilio gĩake gĩkũiguĩka ũmũthĩ. Haleluya. Gwĩkĩrĩro kĩa mũndũ gĩkũiguĩka. Bwana asifiwe. Na ninajua ya kwamba utatoka mahali hapa hiyo roho ikiwa imeshindwa kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Neno linaendelea linasema ya kwamba jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua. Mwathani arogocwo. Nimekuambia jambo moja ndio ufaulu kupigana na hii roho ni kumuita Bwana. Kwa hivyo naye Daudi anaelekeza anasema ya kwamba ati nitamuita Bwana jioni, asubuhi na adhuhuri. Ambia mtu ni kumulilia Bwana. Hey, Mwathani arogocwo. Ndio ushinde hii spirit ya betrayal, ni lazima uwe mtu ambaye ni muombaji. Mwathani arogocwo. Na hii roho ya betrayal ni roho ya kuvunja mtu moyo. Bwana asifiwe. Na unajua hata kuna mtu mwingine anasikiaga, he, mama fulani ako na biashara gani hiyo hawezi fanya. Sio ni spirit ya kukuvunja moyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio tudeal na hii roho, ndio tupigane na tutoke na ushindi, ni lazima tumuite Bwana. Kanisa la Bwana. Haleluya. Situpokee Nani?
Amen.
Tumuite Bwana naye atafanya nini? Amen. Bwana asifiwe. Ati sio hivyo tu, ati jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Bwana asifiwe sana. Utakapomulilia huyu Mungu atasikia sauti yako. Mwathani arogocwo. Hautaomba tu akose kukujibu, atasikia sauti. Bwana asifiwe sana. Inaendelea na kusema ya kwamba ati naye ataisikia sauti yangu. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ndio uweze kufaulu na kupigana na hii roho ya betrayal, ni lazima ukuwe mtu mwombaji. Call upon the Lord. Bwana asifiwe. Cry upon the Lord. Bwana asifiwe. Naye atasikia kilio chako na wewe utatoka na ushindi. Mwathani arogocwo.
Amina.
Kwa hivyo hii roho inakujaga kuondoa trust yako na Mungu. Bwana asifiwe. Halo.
Hello.
Bwana asifiwe. Hii roho inakujaga kuondoa kile Bwana anataka kifanyike. Hii roho ya betrayal inaondoa. Kwa hivyo inakuja kuondoa nini? Trust ndani ya moyo wako. Kwa maana moyo umevunjika. Ni si ni kweli? Na kwa maana ulikuwa unatarajia, ulikuwa unataka, moyo ukavunjwa. Bwana asifiwe. Siku ya leo, Mwathani arogocwo. Nimekuja kukwambia ya kwamba wewe hautashindwa. Haleluya. Njĩrĩra ũcio ũngĩ, wewe hautashindwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo point number 1 ni ku cry upon the Lord. Number 2, forgive and release. Haleluya. Urekere na urekererie. Haleluya. Mwathani arogocwo. Wenda gũtoria roho ũyũ wa gũkunyanĩrwo, nĩ ũrekere na ũrĩke atĩa? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni lazima uachilie, uforgive na ufanye nini? Mwathani arogocwo cirorie. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo, kama unataka kufaulu katika hiyo roho na upigane na roho ya betrayal, ni lazima ukuwe mtu ambaye ni wa kusamehe na kuachilia. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ndio ufaulu na ushindi.